Kwa hiyo wadada wa kazi, kauli mbiu hii kauli mbiu imenivuruga kabisa. Turudie kauli mbiu, Wadada Center, yaani mmepewa hadhi kubwa sana, si ndio? Nguzo ya nini? Ukiangalia kwenye siku ya familia huwa wanasema familia bora ndio nguzo ya familia, yaani familia bora, familia make mke na mme na lakini leo Wadada Center imepewa kauli nzito sana, lakini tunatambua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na mke wangu tukiamka tunaondoka, sawa? Yule ambaye mama amemaliza maternity anaachiwa kwa nani? Kwa dada. Ana miezi mingapi? Mitatu. Hebu fikiria, miezi mitatu. Na sisi tumesema siku 1000 za kwanza au miaka mitatu ya kwanza ndio inamtengeneza binadamu. Amekuachia wewe, sio nguzo ya familia. Halafu sasa leo eti akikuzingua mnazinguana, si ndio maana yake? Akikuzingua bosi, ndio haya tunayashuhudia haya, mara kamkata kisu, mara kamchoma moto, mara kwenye oveni, mara kwenye nini. Jamani, anahusika eti? Jamani, yule mtoto anahusika? Inatofautiana na ile ya kusema matatizo. Haya matatizo sio ya kwako, sio ya mtoto yule. Kwa hiyo zinguana na nani? Na bosi wako. Mtoto hahusiki hata kidogo. Na ninasikitika kusema kwamba pale mahabusu ya watoto Upanga, watoto wa kike walioletwa pale kwa makosa mbalimbali walikuwa ni wasichana wa kazi. Inasikitisha, eh? Asilimia kubwa ya mabinti walioletwa mahabusu ya watoto walishtakiwa kwa makosa ya mauaji, kwa makosa ya kujeruhi na makosa ya huu ugomvi wa kawaida. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo zile hisia zetu zinatupeleka kuadhibu mtoto ambaye hahusiki. Hahusiki. Anahusikaje mtoto wa miezi mitatu? Anahusikaje mtoto wa miaka 4? Anahusikaje? Yaani unasema ila sasa kauli zenu mabosi, kauli zenu, nikirudi utanikoma. Nikirudi hapo mwachia mtoto wa miezi mingapi? Hivi huyo bosi ana akili sawa sawa? Eti jamani, ila ubinadamu kazi. Yaani unaondoka unamwachia mtoto ambaye hawezi kujieleza na unamwachia maneno makali. Ndio maana tunatamani tukutane na nini? Na mabosi.
Na wao hawataki.
Huu ujumbe tuwapatie, andaa separate session, andaa session tofauti. Na usichoke. Usichoke. Na nilikuwa na shauri kwenye hilo, lakini sio hilo tu. Tunatamani sasa na wengine ambao hawapitii Wadada Center. Sababu changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini ni za masuala ya malezi. Malezi. Wanasaikolojia wanasema wamejaribu kutofautisha ubongo uliopendwa na ubongo ambao haukupendwa. Loved brain na unloved brain. Ubongo ambao haukupendwa ni ule ambao ulianza kuambiwa mambo ya ovyo utotoni, au baba alisepa. Kina baba tupo? Baba anaosepa wale. Yaani yeye anajua kuzaa tu, anajua kuzaa. Lakini pia mama ambaye anazaa anapeleka kwa bibi. Kwa bibi mpo. Yaani anazaa tu anajaza kule anapeleka. Bibi atalea, bibi atalea. Mtoto wa namna hiyo, mtoto wa namna jambo lingine inawezekana tuko humu. Mchukue tu kama ni somo isiwaumize. Yuko likely kupata changamoto za ubongo ambao haujaunga. Hauungi ule ubongo ule, hauungi huko kichwani huko. Unakuwa na nyufa. Sasa ukishakuwa na nyufa, Ndo msichana wako wa kazi hiyo ana nyufa, si ndio? Na wewe hujui, unaona eh? Si hujui, leo ndo tumekwambia kuna loved brain na unloved. Leo si umejua? Sasa ukimpata unloved brain, maana yake unatakiwa uende naye wewe sasa, wewe dada huyo uende naye ili arudi kwenye mstari kupitia kwako. Lakini wengi sasa ndio mmepata huyo Joyce, mtu gani huyu, shetani mkubwa. Umejua historia yake, amekulia wapi, amekula nini? Jamani, kuna anakula pia kwenye nutritious food. Unaposema jamani, watoto tuwape uji, tuwape. Sisi tule kidogo, yeye ale. Kwa sababu huyu mdogo akikosa chakula hicho, chakula balanced diet, chakula ambacho ni chenyewe, inakuja kumgharimu ukubwani. Ubongo unakuwa na nyufa, hauungi, na hatuwezi kuunga kwa viboko, si ndio? Ukiunga kwa viboko unaongeza tatizo. Yaani pale hamna kitu, ni Mungu sasa. Tunasema Mungu sasa. Na yale mambo ya nakupenda. Ukirudi kidogo mwanangu, ukirudi kidogo nashukuru na watoto. Yaani appreciate, yani mpongeze kwa kadri unavyoweza, atarudi kwenye mstari. Tunasema how do we compensate lost love? Namna ya kufidia upendo ulio. Sasa hiyo ni pamoja na kwa mume wako, kwa mke wako. Unaweza kumpata wa hivyo. Ubongo haukuunga, ndio Mungu kakupa. Unafanyaje? Unapiga chini eh? Si ndio? Sisi huku tunasema mpaka kifo kikutenganishe. Ndio umempata huyo sasa ambaye ulikuwa hujui kama kuna lost la kuna sasa haya mambo ni mengi eh? Mambo haya ni mengi, lakini nafikiri angalau tunaweza tukaondoka na kitu. Wadada wa kazi, wadada zetu, kwa kauli mbiu hii, ni kauli mbiu, sio kauli mbiu. Ni nini? Sio kauli mbiu. Ni kauli mbiu inaisha. What is this? Hii ni I'm lost. Na kuna jinsi inavyoitwa, yani kuna yani ni endelevu hii, yani endelevu eh. Hii kitu ni endelevu sana. Nguzo ya familia. Nguzo ya familia, yani nguzo ya familia huwa ni baba na mama, sawa? Sisi huku tumesema tuwape ninyi. Hebu ibebe yani, si ndio? Hebu beba hii kitu. Nguzo ya mimi ni nguzo ya familia pale. Sawa? Ukiona kitu ambacho hakieleweki, yani jukumu lako kubwa sana ni kumwambia mama, si ndio? Kumwambia mama, kumwambia baba. Siku hizi kuna tatizo kubwa sana la watoto katika ukatili ule wa aina nne. Kuna ukatili wa hii, mtajibu wenyewe. Hii mezi najibu aina moja ya ukatili, hii najibu aina moja ya ukatili, ziko nne. Alafu ile pale aina nyingine mtamalizia ya mwisho. Aina moja ya ukatili ni nini? Wewe hapo. Kuna aina nne za ukatili. Karibu. Mwenge hauruki kijiji. Eti mwenge ulishawahi kuruka kijiji? Tunajua mbio za mwenge. Na kama kijiji hakijafanya vizuri, unaondoka na mtu. Anatumbuliwa mtendaji, sijui nani, mkuu wa wilaya. Aya, aina moja hapo ya ukatili. Ulawiti. Sawa? Ukatili wa kingono. Unaitwa ukatili wa kingono. Ndani yake kuna ubakaji na ulawiti. Thank you so much. Pale. Aina ya pili, meza hiyo hapo. Kuna meza hapo eh. Karibu. Unajua tunakaa na watoto eh? Si unajua eh? Aina we karibu. Ukatili wa kiakili unaitwa ukatili wa kisaikolojia. Sawa? Unaitwa ukatili wa kisaikolojia. Humo ndani yake ndio hayo matusi sasa. Mbwa, we mbwa njoo hapa. Yaani unaitwa mbwa kweli, dada wa kazi na kutunzia watoto wako. Kweli. We bosi wewe, kweli. Unamfananisha dada wa kazi anayekaa na watoto wako nao watakuwa mbwa. Sio anashinda nao. Na wanao watakuwa, kwa sababu ndio anashinda nao. Hebu muite tu yani mrembo, si ndio? Leo chukua hii ya mrembo. Mrembo wangu vipi leo watoto wangu wamekula, wamekunywa uji, wamefurahi. Sawa, ukatili wa kiakili. Kwa hiyo ukimwita mtu mbwa, maana akili inavurugika. Ndio ukatili wa kisaikolojia. Yale maneno yote ambayo sio chanya, yale sio chanya yote yana fall under ukatili wa kisaikolojia. Na huo unaongoza. Hey, Kila mtu alishatukanwa hapa, si ndio?
Wadada mpo?
Kila mtu amesha, ni ukatili. Wewe hata kama imekuuza, tafuta maneno tu, yako mengi. Mkatafuta hata kwenye Qur'ani, si ndio? Si ndio? Mkatafuta kwenye Biblia, si ndio? Yapo tu mengi. Nisamehe, si ndio? Mama nisamehe baba. Mama ni, lakini una vimba nawe sasa. Naomba nauli, naomba ni posho yangu. Jamani umemkosea, si umemkosea kwani hujui? Mwambie mama nisamehe, nimepitiwa. Si ndio? Lakini hey, kwa taarifa yako sasa, kwa taarifa yako utanijua. Kwa taarifa yako namba ya mzee ninayo. Ndio mnaanza sasa hapo, vitu naanzia hapo. Inasaidia hiyo? Nguzo ya familia, kuna nguzo ya familia hapo. Kama tutakuwa hivyo. Aina ya tatu ya ukatili pale. Sijasahau. Mimi nilinyonya miaka mitatu miwili. Ukinyonya miaka ya kutosha usahau. Kuna sifa zake. Huugui, husahau, unakuwa na ustahimilivu, resilience, unakuwa unasimama mwenyewe, unafanya chochote. Jamani, yesi baba, dada wa baadaye, mama wa baadaye, myachukue hayo, mtoto anyonye miaka mingapi? Ukishinda kabisa miwili ndio ya kisera. Sera ya maendeleo ya jamii inasema angalau breastfeeding miaka miwili angalau. Mimi mamanga akapiga mitatu.
Tuko pamoja.
Chezea hapo. Sijasahau. Nimesha meza hii hapa. Karibu ukatili wa aina ya tatu. Tumesema ukatili wa kingono, ukatili wa kihisia, wa kisaikolojia. Ninyi sasa
Wa kijinsia.
ni upi huo sasa?
Unabagua jinsia moja.
Kushabagua ni saikolojia, si ndio? Kwa mfano namwambia wewe usicheze, wewe style anaona pale, akili pale inafanya kazi pale. Karibu. Tasogea huko. Karibu wasaidia fadhara ameokoa jahazi. Okoa jahazi. Aina za ukatili, yani wadada wanatakiwa mjue kabisa. Yani katika vitu ambavyo mnatakiwa muwe mnaimba ni ukatili, kwa sababu wale watoto wanafanyiwa, wanaweza kufanya, wanaweza mkawafanyia, ili unajua kwamba hapa nimeshachemka hapa. Nishamwambia wewe, nilione kwanza chafu. Tayari umeshachemka. Karibu. Karibu, asante. Kupigwa. Unaitwa ukatili wa nini? Wa kimwili. Ukatili wa nini? Wa kimwili. Mama ameshamtandika kofi mdada wa kazi. Na tumekariri. Bahati mbaya wa Tanzania tumekariri, hatuna mbinu nyingine kabisa za kuadhibu zaidi ya fimbo. Ukute wengine wameweka mpaka juu kabisa, wamejaza. Dada jaza kuni pale, lakini hizi zisiguswe. Ni ukatili. Inaendeshwa kwa hiyo ni kupiga, hayo mauaji, kumchoma moto, sijui kumfanyaje, yote kumfinya, ni ukatili wa nini? Wa kimwili. Yanafanyika sana. Meza hii hapo. Ukatili uliobaki ni mgumu mgumu. Lakini najua hao wataweza tu. Kwa walivyochangia saa zile nimeona. Hawa kubomba hawa na kubali. Tena hata mwenye ushungi pale. Huyu ni ustazat. Nini? Ustazati, huyu hapo. Karibu. Ukatili uliobaki
Niseme labda kama vile ubaguzi wa rangi, wengine wanakuta familia nyingine social segregation.
ni kichwani hiyo, yani yoyote. Yani yoyote ni kichwani hiyo. Yote inaumiza huku. Mbona mama, mbona mimi si hatuendi wote? Mbona mimi nikikufuata naambia siendi na wewe? Mbona huo ni ukatili wa kinini? Wa kisaikolojia. Unamuumiza mtu lakini hauna makovu, huwezi kuyaona. Lakini makovu yake sasa ndio hayo makovu yake. Ule ubongo hauungi. Nyufa zile nyufa ndo zinakuja kwenye ubongo. Nilikuwa naambiwa mbwa. Hivi mama, kwa nini unaniita mbwa? Hivi namjibuje eti akikuuliza? Hivi shangazi, mbona mimi naitwa mbwa kule kwetu? Unamjibuje? Unajua mwalimu, mimi baba ananiambia eti sina akili. Hivi ni kweli? Anamuuliza nani? Mwalimu. Kwa hiyo anaumia. Anaumia. Mwisho wa siku ndo afya ya akili. Mama nimesema kuhusu afya. Yaani afya ya akili ni mambo kibao yanakaa. Tumeambia tunataka kupiga simu Si ndio? Mimi ukipata jambo unapiga, yule mwingine ambaye hajaunganishwa huku anamwambia nani? Akimwambia mama anakwambia mimi nimekwambia ukafanye kazi na mwisho wa mwezi tuma hela. Yaani unataka kumueleza ya kwako, nimekutuma kufanya nini? Wewe unajua hali yetu nyumbani. Sijui nini nini. Karibu.
Nitataja aina mbili: ukatili wa